Danieli 3 kuanzia mstari wa 13.
Ndio.
Daniel 3 from 13.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, walete hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Wakawaleta mbele ya mfalme
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamkumtii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimisha?
na Abednego.
Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtasikia sauti ya panda na filimbi na kinubi, zeze na santuri, zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyosimamisha ni vema.
Ndio. Ndio. Aha.
Basi msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto.
Msiposujudia mtatupa saa hiyo hiyo kwenye tanuri inawaka moto.
Naye ni nani Mungu yule
Na ni nani Mungu yule?
atakayewaokoa ninyi katika mkono wangu?
Lazima awe ni Mungu ambaye
Yes.
There must be a God that the world bow
dunia inainama mbele yake.
Yes.
before him.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Endelea.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu
Shadrach, Meshach na Abednego akajiuliza.
wakamwambia mfalme,
Wakamwambia mfalme,
Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili.
ndio
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo kwa moto, na atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na mkono wako. Ndio. Ndio.
Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Ujue sisi. Aha. Aha. Ndio.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na
Akajaa hasira sana.
sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego.
Meshach na Abednego. Aha.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Waongeze mara 7 Ndio.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Aha. Aha. Ndio.
Basi watu hao wakawafunga hali wamevaa suruali zao, kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakawatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Nguo zao. Ndio. Aha. Ndio.
Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego.
Ndio. Waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego.
Na watu hao watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Aha. Aha.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Nebukadneza mfalme akastaajabu, akainuka haraka, akasema, mawaziri wote, je,
akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Wakamwambia ndio.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, wali hawana dhara.
Akasema, naona watu wanne na wamefunguliwa, wanatembea kwenye moto, hawana dhara, na sura ya wanne ni mfano wa sura ya mwana wa Mungu.
Na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu wa miungu. Yes.
Endelea.
Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, wa Mungu aliye juu.
Aha. Ndio. Shadrach, Meshach na Abednego. Aha. Watumishi wa nani? Mwanzoni aliwaita waasi.
Yes.
Mwanzoni aliwaita wapumbavu.
Yes.
He called them fool.
Mwanzoni aliwaita waasi.
Yes.
Before he called them rebellion.
Aligeuza maneno, watumishi wa Mungu aliye juu.
And he turned words, servants of God who is from
Yes.
Nataka niseme leo, dunia itainama mbele yako,
above. I want to say today, the world will bow
Amen.
na kila waliokuita watabadilisha wenyewe.
before you. And everybody who called you any names, they will change
Amen.
Kila jina waliokupa watabadilisha wenyewe.
themselves. Any name that they've given you, they will change themselves.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Endelea.
Enyi Shadrach na Meshach, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku.
Na Abednego. Ndio. Aha.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ile moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja, wakaona watu hao
Na Abednego wakatoka kwenye moto. Aha. Aha. Pamoja na wabaya wao waliowasingizia.
Yes.
Wakasemaje?
Wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Hauna nguvu juu yao. Aha. Wala harufu ya moto
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach.
Yeye mwenyewe akabadilisha akasema, ahimidiwe Mungu
Yes.
Ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe.
Shadrach, Meshach na Abednego ndio Aha. Ndio. Aha. Endelea.
Basi mimi naweka amri.
Mfalme huyo alikuwa anatawala dunia nzima, akasema naweka amri.
Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote ile lisilopata juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa.
Ndio. Kila kabila ya watu, kila taifa, kila lugha watakaonena neno lolote wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao Haleluya.
Amen.
Shadrach, Meshach, Abednego wanaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu dunia imepiga magoti mbele yao.
Shadrach, Meshach, and Abednego. They are called the servants of God because the world bowed before them.
Yes.
Ulimwengu hautakushinda, utaushinda.
The world won't overcome you, you overcome it.
Kuna njia za ulimwengu zinazosema huyu apite, huyu asipite, huyu afanikiwe na huyu asifanikiwe, huyu ashinde na huyu asishinde.
They are the ways of the world that they are saying this one to go and this one not to go, this one to prosper, this one not to prosper, this one to overcome, this one not to overcome.
Na ili ufike pale lazima utumie njia ndefu.
And for you to reach there, you must use a long way.
Nimekuja kusema njia za ulimwengu utazishinda kirahisi sana.
I have come to say the ways of the world, you overcome them very simply.
Mambo ambayo watu wengi wanahangaika, wewe utafanikiwa kirahisi sana.
Things that most people are struggle, you prosper simply.
Amen.
Mambo ambayo yanamaliza watu wengi, wewe utayamaliza kirahisi sana.
Things that finish a lot of people, you finish them simply.
Amen.
Right now is our time to